Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Weka saini hapo. Kakae chini tu. Ndugu waandishi.
Asante, tunaye furaha kubwa. Mimi kwa jina naitwa Fatuma Athumani, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Utengule Usongwe. Tunaye furaha kubwa, wenye viti wetu wote wa vitongoji wamechukua fomu leo na wamefanikiwa kuzichukua fomu. CCM oye! Tunategemea ushindi wa kishindo kwa sababu wenye viti wetu waliorudi wote ndio waliokuwa
Safi. Mwampamba safi. Asante sana. Asante sana, tunayo furaha kubwa sana kwa vitongoji vyetu vya Mbalizi vya kata ya Utengule Usongwe, akiwemo Mwampamba. Leo hii ametuthibitishia kuchukua fomu. Tunamshukuru sana, ni jambo la kipekee. Tunashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu ametuamsha tukiwa salama, na Mwampamba leo ameamka akiwa salama kwa kuchukua fomu. Mwampamba safi. Safi. Ninadhani vijiji vyote na wagombea wote ni wale viongozi waliokuwa wako madarakani wamechukua fomu, na wananchi kwa jinsi wanavyowapenda, kwa sababu walichapa kazi, waliziona kazi walizozifanya, wamepita wale wale. CCM safi. Safi. Na sisi kama kata ya Utengule Usongwe, ni mwenyekiti wa kata hii ya Utengule Usongwe naitwa Frank Siani Mwamende. Ninawashukuru sana wagombea, ninaomba sana ndugu wananchi tuwaunge mikono viongozi wetu waliochukua fomu kwa siku ya leo. Pia tunashukuru sana jitihada za mama yetu Mama Samia. Yuko vizuri, yuko vizuri kwa kila jambo tumeona. Mashule, zahanati, vituo vya afya vimejengwa. Tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia. Tukiungana nayo miaka 25, nina tarehe 25 mwaka kesho ni uhakika tuna deni kwake. Kwa hiyo kutoka kata ya Utengule Usongwe tuna deni kwa mama yetu Mama Samia. Asanteni sana.
Mwenyekiti, kama chama mmejipangaje kwenye kushindana na vyama vingine, kwa sababu tayari tunaambiwa kwamba kuna vyama vingine vimejitokeza kuchukua fomu ya nafasi hii?
Tuna uhakika wa ushindi kwamba lazima tushinde kwa kishindo kufuatana na kazi zilizofanyika na uongozi wote wa kiserikali wakishirikiana na chama. Tuna uhakika wa ushindi.
CCM oye! Kwa majina naitwa Elia Kabolile na ndiye katibu mwenezi wa kata ya Utengule Usongwe. Leo nimeongozana na vijana wangu kwenda kuchukua fomu nikiwa na imani kabisa kwamba wananchi wana imani nao. Hata huyu ambaye leo anafanyiwa interview leo hapa, yeye ndio wa mjini hapa, atashinda mapema asubuhi kwa sababu ya kazi zake zilizoonekana nzuri. Hakubabaika, hakutetereka, kwa hiyo alifanya kazi vizuri kabisa. Kwa maana hiyo, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamempitisha Mwampamba wakiwa na imani naye kabisa kabisa kabisa. Asante.
CCM oye! Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kuja mahala hapa kwa ajili ya kuchukua fomu Mheshimiwa Mwampamba. Huyu Mwampamba ameshapita. Ameshapita mitano tena. Atapata ushindi kama vile mvua ilivyonyesha leo, ndivyo atakavyopata ushindi. Tunampongeza sana Mama Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini ndugu waandishi wa habari, Mwampamba akichukua ushindi mwaka wa kitongoji hiki, tumechoka kuitwa kitongoji. Hela zetu zinapigwa, tunaambiwa ni mji mdogo, hata jina la mji mdogo wenyewe halipo, ni jina tukigugo nakuta kijiji cha Mbalizi. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba ushindi huu Mwampamba tunakutuma kwenda kurudisha kwamba huu uwe mji mdogo au halmashauri ya mji wa Mbalizi. Umeshinda Mwampamba. Nawashukuru sana waandishi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa jina naitwa Paulina Alphonse Mbwiga, ni mwenyekiti wa UWT tawi la DDC, pia ni mjumbe shina namba 4.
Amina.
Nina uhakika Mwampamba atapita kwa kishindo.
Wakina mama tumejipanga, wakina baba wamejipanga, vijana wote wamejipanga jinsi walivyoona kazi ya Mwampamba inavyoenda.
Lukomeka Mwampamba. Kwanza nianze kushukuru walezi wangu wa matawi 7. Wameniheshimisha sana. Lakini kipekee ni ushukuru sana kata yangu kwa kunisimamia vizuri. Mimi nimechukua fomu leo kwa kuaminiwa na matawi 7. Si kwa ajili ya mimi tu, ni Mungu ametuongoza Mwampamba we mbele ili tufanye maendeleo. Ninaamini baada ya uchaguzi mimi naenda kurudisha fadhila yenu, nitafanya kazi kama mnavyonielewa na nitazidisha mara mbili. Nitafanya kazi usiku na mchana, lakini nitasimamia miradi ya serikali kama mnavyonituma. CCM oye! Waandishi wa habari niwaambie, wameniamini wana CCM kwa asilimia kubwa sana. Na Chadema na vyama vingine vijipange kutafuta kwanza kula za ndani ambazo nimezipata. Wao hawana, lakini wananchi wa nje wananiamini sana. Naamini wanaenda kulipa deni lao la kunipa kula za kutosha. Waandishi wa habari, nafikiri mmepita kwenye ofisi zetu pale. Zile ofisi hazikuwa vile. Sisi tumeweka malumalu bila kuwachangisha wananchi. Lakini ukiangalia nyuma yangu kuna jengo hili. Hili jengo ni jukwaa la Nyerere. Wakati wa Chadema hapa walikuwa wanakojoa, walikuwa wanaweka takataka. Lakini mimi nimeomba wadau, tumejenga jukwaa hili. Hii ni salamu tu kwamba tunamkumbuka sana rais wetu wa kwanza ambaye aliweka jiwe la msingi pale. Wakati anahutubia alikuwa amekaa kwenye jengo hili. CCM oye! Tunakwenda kuenzi yale ambayo waliotutangulia wanayafanya. CCM oye! Niwaombe tena wapinzani wanipe kula za ndio kwa sababu nasimamia haki. Naam. Naam.
Jambo la kwanza, ni kitu gani unachokikumbuka ambacho kimewahi kukuletea kikwazo katika uongozi wako miaka 5 iliyopita na hata sasa hautasahau, labda pia unaenda kukitatua ama ulikitatua? Lakini jambo la pili, kulikuwa na barabara ya kwenda makaburi ya Sangala kutoka Mbalizi. Nini kimefikia mpaka leo?
Asante sana. Jambo ambalo siwezi kulisahau ilikuwa ni changamoto ya kuuawa vijana wa bodaboda. Ili nileta shida sana kwangu, lakini pia kushirikiana na wana CCM na wananchi wa Mbalizi tulikesha nje na tukalikomesha kupitia jeshi letu la polisi. Lakini kitu kingine ambacho kilileta shida sana kwangu ni mradi tulioanzisha wa kununua eneo la maziko. Tulifanikiwa kupata fedha na kununua eneo, lakini changamoto ilikuwa ni kulima barabara. Kipekee nimpongeza sana bulldozer. Baada ya kumwomba bila kutumia barua ya aina yoyote, ila ni kutamka tu msibani, na akatuunga mkono kututumia milioni 7 ambayo iliingia kwenye akaunti ya mkuu wa wilaya. Lakini pia nitoe shukrani za kutosha sana kwa mkuu wa mkoa. Tamko lake la kusema kuwa wilaya pamoja na timu yake wahakikishe barabara ili inalimwa. Kwa kweli sisi kama Mbalizi tumepata faraja sana. Leo barabara inalimwa na changamoto nafikiri ya kwenda kwenye maziko haitakuwepo tena. Manake mambo niliyoahidi miaka 5 nitakuwa nimekamilisha yote. CCM oye!
Unadhani kuna kitu umekibakiza kukisema utakisema wakati wa kampeni?
Ndio, nimeweka akiba kubwa sana kwa ajili ya kusema kwenye kampeni.
Unaendeleaje? Eh bwana.
Safi. Safi sana.
Mteja, hakika Daniel Shop ndio mkombozi na mtetezi wa kuleta suti, semi, viatu vya kike na vya kiume, nguo za fashion, yebo yebo, kwa gharama nafuu, 3,000, 3,500 na kuendelea. Usipite, sogea hapa karibu mteja, tukuhudumie. Haya haya kwa mteja, sogea hapa Daniel Shop, mabingwa wa kuuza viatu aina mbalimbali, utajipatia nguo za fashion na yebo yebo kuanzia shilingi 3,000.
Halo, vipi ese? Naendeleaje?